Siku tarehe 20 Februari, siku wapendanao. Ujue siku hii bwana ni kitu ya kipekee sana. Wengi wanalazimisha mahusiano yao na wengi wanafunga ndoa, lakini Billnass siku ya jana tarehe 20 alifanya kitu cha tofauti sana, hao mbele za watu kuonesha upendo wa dhati na kufunga pingu za maisha na Nandy hao, lakini ni kitu ambacho kila mtu hakutegemea kwa macho yao au mbele za watu kutegemea, kwa sababu kutokana na ukimya wao wa muda mrefu sana kuwa kimya, watu wakasema wameachana, lakini Billnass kaonesha jinsi gani anavyompenda Nandy na jinsi gani hana shell up sana, kitu ambacho anakipenda pia na anatamani
Hii ni sehemu ndogo ya kitu kikubwa ambacho nimekipata sherehe. Hope you are ready. Ni ukurasa mwingine wa maisha yetu. Tarehe 20 siku kubwa sana kwangu, kwako pia. Haupo.
Au ulikuwa unahitaji mic kidogo?
kuwa mtu fulani wa tofauti pia. Wasanii wengi sasa wazoea wanafunga ndoa lakini hawatimizi malengo yao, hawatimizi ndoto zao, lakini Nenga Billnass kaonesha tofauti sana, akafunga pingu za maisha na Nandy kama ulivyomuona apiga goti la hisia.
Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen.
Ni hapo msikilize ni Billnass.
Wow. Well, I love you, baby. Wow. Yes.
Yo, ni kitu gani cha tofauti ambacho amekionesha pia Nandy kaonesha kitu tofauti sana Billnass, kama unavyoona Nandy na Billnass jinsi gani uko na furaha, jinsi gani wanakula pamoja, jinsi gani kushangaza mashabiki, na hao ndio mfano wa kuigwa kwa wasanii wa Bongo Flava. Tutegemee pia kitu gani cha tofauti, kwa sababu tutegemee kitu chochote ambacho kinakuja mbele yetu pia, kwa sababu wasanii wana mambo mengi sana.